Leo tumefanikiwa kufanya kikao na viongozi wa serikali za mtaa kuanzia watendaji wa kata kwa maana ya kata ya Wazo na Goba, pamoja na viongozi wa usalama na wajumbe wa mitaa, wenye viti wa mitaa yote pamoja na watendaji wa mitaa yote. Lengo kubwa la kikao hiki ilikuwa ni kujadiliana juu ya upotevu wa dira za maji, hasa hizi dira mpya zinaitwa Magdalena ambazo ziko coated na shaba tofauti na zile mita ambazo za kipindi cha nyuma mkandarasi alivyokuwa ameunganisha. Tumejadiliana mambo mengi sana ya kimsingi, na nadhani kwa ushirikiano huu waliouonesha leo, nadhani tutaenda kutatua au kusolve changamoto ambayo imekuwa ni chachu na imekuwa ni kubwa kwenye maeneo yetu haya, hasa maeneo ya Madale, maeneo ya Nyakasangwe, maeneo ya Mivumoni, maeneo ya Kisanga, maeneo ya Kulangwa, maeneo ya Tegeta A, maeneo ya Goba na maeneo ya Muungano.
Mimi nilipata taarifa, lakini nafurahi kwamba DAWASA wamechukua hatua za haraka zaidi kabla haijakuwa mbaya zaidi. Kwa niaba ya wenzangu viongozi wote wa kata ya Wazo, hili sisi tumelipokea kwa mikono miwili kabisa. Kwa nini tumelipokea kwa mikono miwili? Kwa sababu katika maisha ya binadamu hamna kitu muhimu kama maji. Sasa kama serikali yetu ina invest pesa nyingi kwenye miradi kama hii, alafu watu wanaiba, tunawahakikishia kabisa DAWASA sisi tutakuwa bega kwa bega na nyie kwa kutumia viongozi wetu wa mitaa.
Vyuma vya kavu vipigwe marufuku kwa sababu ndio wanapokea miundombinu iwe ya TANESCO iwe ya maji, ndio wanapokea, kwa sababu haiwezekani mwananchi wangu anakosa maji alafu mtu anaenda anachukua mita anaenda kuuza 1000. Tutawaita, tutaongea nao na tutawaambia ikitokea tena, sisi tunaandika barua kwamba sasa mtaani kwangu marufuku, mimi sitaki watu wanaouza vyuma vya kavu.